Shalom shalom mtazamaji wa Pazia TV, na leo tuko hapa Grace Tabenacle Church Mbezi Beach, na tuko na mgeni, yeye ataenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina yake na habari njema ambazo anazo za kushare na sisi. Shalom shalom.
Shalom Maranatha, naitwa Pastor Lilian Abdulmalik wa Grace Tabenacle Church, kanisa ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Ishaya Abdulmalik.
Yes, leo nimewaambia watazamaji kwamba una habari njema za kushare na sisi. Hizi habari njema ni zipi?
Habari ni nzuri kwa wanawake wote wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake. Tarehe 30 Julai tutakuwa na semina ya wanawake wote, kwa hiyo mabinti, wa mama, wadada wote. Semina hii inaitwa Kurejesha Taji kwa Utukufu wa Mungu, na kwa sababu hiyo basi tunataka ni kama kauli mbiu, wanawake wote, wadada wote, mabinti wote, umeolewa haujaolewa, tafadhali fanya kufika hapa 30 Julai kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 ya jioni.
Okay, kwa nini wanawake? Are you guys planning to have a men's session too baada ya hii, au mmeamua kuanza na hii after itakuwa endelevu na hivyo itaendelea vipi? Yaani kwa nini wanawake?
So kwa nini wanawake? Kwa sababu wanawake ni kiungo muhimu cha dunia. Kama unavyojua, hata Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiyo kiongozi wa kanisa alitoka kwa mwanamke. Lakini pia ukisoma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4, Biblia inakuambia kwamba yule mwanamke baada ya kujifungua mtoto wa kiume likaja joka kubwa kutaka kummeza. Kwa hiyo hapo Mungu anatuonyesha kwamba wanawake ni muhimu katika imani na katika kulishikilia kanisa. Lakini kwa nini wanawake kwa kipindi hiki? Kwa sababu katika mapito mengi ya wanawake kuna kupoteza utukufu wa Mungu, kuna kupoteza nuru, lakini pia tunabeba mizigo mingi, tunabeba vinyongo, tunabeba hasira ambayo inatufanya tusifike katika ile hatima ambayo Mungu anataka. Biblia inasema kwamba kabla haujafika mbele ya Mungu, patana kwanza na ndugu yako. Lakini unapobeba ile hasira na kinyongo, hata mpito wa Roho Mtakatifu hauwezi kusikia. So semina hii sana sana tunakuja kwanza kujifunza kuishi maisha matakatifu, na katika hapo inahitaji kusamehe, lakini pia tunakwenda kupata nondo ambazo zitatuwezesha sisi kufikia hatua nyingine, na hiyo ina maana kwamba tunakwenda kurejesha taji letu kama wanawake, kama vile ambavyo Mungu ametuumba na kukusudia siku ambayo aliumba ulimwengu.
Mnatarajia kuwa na wazungumzaji yupi na yupi?
Semina hii itakuwa ni powerhouse, kama tunavyosema ni powerhouse of divinely anointed women. Nitakuwepo mimi Pastor Lilian Abdulmalik, atakuwepo mtumishi wa Mungu Minister Gloria Mwaituka, yeye anahubiri chini ya TAG. Pia atakuwepo mtumishi wa Mungu Pastor Juliana Kusaga, yeye yupo Tanga lakini anakuja specifically kwa ajili yenu. Na pia atakuwepo Pastor Lucy Bahati Samuel ambaye pia yuko hapa hapa Grace Tabenacle. Na sisi hawa wote wanne ukijumlisha, kuna karama ya uponyaji, uponyaji wa kiroho, wa mwili na wa nafsi, kuna karama ya kuinuka upya, lakini pia kuna karama ya vitu mbalimbali, kuvunja nira. Kwa hiyo sisi wote wanne ukicombine, unapomaliza unaondoka ukiwa mtu mpya, unaondoka umejengeka, na hakika lile taji na nuru ya Mungu inakuwa imerudi kwako.
Ya, sasa kwa wanaokutazama ambao labda wangependa kuhudhuria hii semina, unaweza kutusaidia kumwelekeza anayekutazama kwa sasa mawasiliano na vituo vya mabasi popote anapotokea kuja kufika hapa kwenye kanisa kwa ajili ya semina hiyo?
So kokote utakapotokea, kama utatokea njia ya kwenda Mwenge, utakuja mpaka Mwenge, kituo cha kwenda Mbezi, tutakuwa tuna wahudumu wetu pale na mabasi yetu, watakuelekeza jinsi ya mabasi ya kuingia kufika hapa. Kama una drive gari yako mwenyewe kutokea Mikocheni, utakuja na Mwai Kibaki Road mpaka utakapofika Rungwe Road, utaona kibao cha kanisa upande wako wa kushoto. Na utajua umefika Rungwe Road, upande wako wa kushoto utaona kuna ukuta wa pink. Right after utaona kibao cha kanisa kimeandikwa Grace Tabenacle, utaingia hapo kushoto, utafuata maelekezo ya kufika kanisani. Kwa wanaotoka Bagamoyo, Bunju, utakuja mpaka Afrikana, utachukua bajaji kwa njia ya chini, utapita Shoppers. Baada ya daraja la Shoppers, upande wako wa kulia utaona kibao cha kanisa kimeandikwa Grace Tabenacle. Same way kwa wanaoendesha kutokea Bagamoyo Bunju, utafika mpaka Afrikana, utachukua njia ya chini, utatafuta kibao cha kanisa kitakuwa upande wako wa kulia. Tunaanza saa 3 kamili asubuhi, tutamaliza saa 10. Naomba pia ni mention kwamba semina hii haina kiingilio, ni bure kabisa. Kutakuwa kuna chakula, kutakuwa kuna vinywaji.
Ya, sasa kwa mawasiliano zaidi kwa wale ambao labda wako mikoani, wangependa labda kukupigia simu kuwasiliana na wewe au kuwasiliana na uongozi wa kanisa juu ya masuala mbalimbali, maombi, maombezi.
So kwa ajili ya semina hii specifically 0683 65 63 67 kwa ajili ya semina hii. Kwa ajili ya huduma mbalimbali za kanisa watapiga namba ya 0752 429 810. Pia ukiachia semina hii tunakuwa tuna ibada Jumapili na katikati ya wiki. Jumapili ni ibada ya kuabudu, tunaanza saa 4:30 asubuhi. Kwa anayependa kuja kwenye ibada ya Kiingereza tunaanza saa 2 asubuhi. Lakini Jumatano specifically ni ibada ya maombi na miujiza kuanzia saa 11:30 jioni tutakuwa hapa, na askofu kiongozi wa kanisa Ishaya Abdul Malik pia atakuwepo katika kila ibada.